Na pole kwa wafuasi wote wa His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Mimi niliwaambia kuwa ya kwamba yule mzee sisi tunajua mahali anaendanga, anakuanga namba 2 always.
Yawa.
Sasa saa hii Mungu amemsaidia, Mungu amesaidia sana. Sasa saa hii ndege imewekwa mafuta, inaguruma, itakuja Kenya, inaelekea kule United States of America kwa miezi 6. Raila kwanza apoe, roho bado inamuuma. Wacha niambie wa Kenya, more than 10 billion imekuwa spent kwa His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga kuweza kucampaign na kuweza kuonana na mapresident wote na wananchi. Wacha niwaambie, pesa ya NHIF 105 billion iliweza kuwa withdrawn ili iende Addis Ababa. Sasa saa hii Raila Odinga ameanguka.
Yawa.
Ukigonjeka ukienda hospitali, my friend, utajipanga sababu hakuna SHA, haitafanya kazi juu SHA haina pesa. Sasa mimi nataka kuwaambia wananchi, sisi tungeambia Raila Odinga hatumchukii Raila, ni vile tu yeye mwenyewe alifanya mistake ya kuweza kuona kukubali kitu ambayo Rais William Ruto amemwambia ati aende Addis Ababa. Wakati tulisukuma William Ruto kwa kona, tukamwambia tutaki corruption, we need good governance. Raila Odinga alikuja akatuambia no, good governance haiwezi fanyika Kenya, wacha kwanza niende Addis Ababa. Sasa yeye ameanguka. Sasa mimi nataka kumwambia Raila Amolo Odinga, wewe kuja na ndugu yako mdogo William Samoei Ruto, mushikane pamoja vile mmeshikana saa hii. Tafadhali msiachane. Tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga wote nyumbani.
Yawa. Wakishikana wanaenda wote, hatutaki mchezo.
Hii naye hatupembelezani na mtu hapa, hatupembelezani na mtu.
Hapa.
Mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya, tunajua kuwa Raila Odinga vile anafika hapa ataanza kusumbua. Tunataka kumpea warning. Akifika hapa aende polepole kwa Mama Ida, apewe chakula mzuri, akule. Mama Ida amfanyie massage polepole.
Yawa.
Hatutaki stress Kenya. Na Rais William Ruto akitoka Addis Ababa aonane na Rachel polepole, Rachel amfanyie massage, amupe pole pole pole. Halafu sasa sisi wananchi tunaenda kupambana na ndume mbili. Hiyo mimi naambia rais, hata aruke juu aanguke chini. Nilisema juzi kuwa Mungu haezi sikia maombi ya Raila, kwani amesikia? Ameisikia. Unajua Mungu alikuwa huko juu. Vile mlikuwa hapa Jacaranda mnaomba, Mungu anazusha hiyo maombi chini. Sasa saa hii mimi si president. Sasa kama ma president 52 wamekukataa, sasa sisi wananchi tutakukubali?
Yawa.
Kwani sisi ni wajinga? President 52 wamekataa mtu, sisi tutakukubali? Sisi hatumtaki pia. Kwa hivyo Rais William Ruto na William na Raila Odinga, mimi napea pole Raila, na hata pole nampea nini, amezoea kuanguka.
Yawa.
Pole ni ya nini? Sasa mimi nataka kumalizia nikisema hivi wananchi, nataka kumalizia nikisema hivi wananchi, sisi kama Wakenya tupendane. Wale watu wakora wawili walishikana kukula nchi, lakini Mungu amekataa maombi ya wale wakora. Saa hii sisi ndio inafaa tushikane, tupeleke hao wakora wawili nyumbani. Sasa mimi nawaomba wananchi, tafadhali, wale MP wote, na wacha niwaambie leo, kumbe hamna habari. JKIA hakuna ndege ilikuwa huko, zote zilikuwa Ethiopia.
Yawa.
Hakuna ndege ilikuwa huko, zote zilikuwa Ethiopia. More than 40 million imespendiwa Ethiopia. Nyi wananchi mkitembea saa hii hamna pesa, MP, magavana saa hii mandege zao umeona zimeanza kupita na juu, wanakuja usiku usiku, hawataongea kwa wiki moja. Kwanza wanapigwa pole.
Mimi niliwaambia wananchi, tafadhali msifuate tena njia ya kuanguka. Tunaenda kupatiana direction. Timu yetu ni timu ya Riggy G. Si mnajua Riggy G? Mnajua George Natembeya? Sasa hiyo ndio timu. Mi niliwaambia nilisema mahali Nairobi wewe toka hapa. Wacha nilisema hivi. Mahali Nairobi wako ni kuanguka na kuanga. Sasa saa hii Bantu tutawaonyesha njia. Riggy G yako, George Natembeya yako, Matiang'i yako au ni Bantu. Sasa Nilotes mshikane na Nilotes wenyewe wameenda Addis Ababa. Tutawaosha mchana. Asanteni.
Lero lero.
Eh.